Bismillahi rahmani rahim. Katika kipindi kilichopita tulizidi kudadavua miongozo mbalimbali ambayo inawahusu wanandoa wawili. Leo hii kuna nukta nyingine muhimu ambayo tutaiashiria kuhusiana na hawa wanandoa wanapokuwa katika ndoa, na haswa watu ambao ndio kwa mwanzo wameoana kwa sasa. Kuna hii nukta inawahusu sana kwa wale wanandoa ambao ni wageni katika ndoa. Yani jambo la msingi ambalo wanatakikana wafahamu watu wanapoingia katika ndoa, mume anatakikana alifahamu hili na vile vile mke inatakikana hili jambo alifahamu. Jambo hilo ni lipi? Takikana wafahamu kwamba kila mmoja katika hawa wanandoa wawili wametoka sehemu tofauti na malezi walioyapata ni malezi tofauti, kwa maana ya kwamba mke amelelewa na wazazi wake na mume naye pia amelelewa na wazazi wake. Basi kutokana na malezi tofauti tofauti, kutokana na kuto kushirikiana wale wazazi, leo hii wamekuja wamekutanishwa na ndoa. Sasa kitendo cha kukutanishwa na ndoa haimaanishi kwamba ndio wanaweza wakafanana katika tabia zao kwa 100%. Hapana, ni lazima kuna baadhi ya tabia hawa watu watakuwa hawatofanana, yani watapishana katika baadhi ya tabia, na hii ni kutokana na malezi ambayo wameyapata, kutokana na misingi ambayo wamekulia, kwa sababu kila mmoja amekulia katika msingi tofauti na mwenzako, hivyo basi na mwenzake. Hivyo basi kitu cha msingi ambacho wanatakikanwa wakifanye hawa wanandoa wawili ni suala zima la kuweza kueleweshana, kuelimishana, kufahamishana. Mke, unapomuona mume amekosea au amefanya jambo ambalo ni kinyume na yale maadili, ni kinyume na jinsi ulivyolelewa, ni kinyume na wewe unavyoona kwamba huu sio usahihi, usahihi ni huu, inatakikana kwa lugha nzuri umueleze mumeo kwamba mume wangu, ili jambo unalolifanya sio sahihi. Vile vile mume, unapomuona mke amekosea katika jambo, usianze kumkemea, usianze kumtolea maneno machafu, maneno ya kejeli, maneno ya kifedhuli. Hapana, inatakikanwa umueleze mke wako kwamba mke wangu, hili jambo ulilolifanya sio sahihi, na sahihi ni 1, 2, 3. Kwa hiyo inayotakikana katika ndoa, mke aishi na mume wake kama rafiki yake na mume aishi na mke wake kama rafiki yake. Hii ina maana gani? Hii itaweza kuwasaidia mke atakapokuwa anamuona mume wake kuna sehemu amekosea, basi atapata ule uwezo wa kuweza kumrekebisha, kwa sababu amemfanya kwamba ni rafiki yake. Na mke na mume naye atakapoona kwamba mke wake amekosea sehemu, atamrekebisha pasi na kutumia lugha chafu, lugha za kejeli, kumkemea na kuweza kumdhalilisha, kwa sababu amemfanya mke wake ni kama rafiki yake. Basi atatumia lugha nzuri, lugha ya kistaarabu, na ataweza kumwelewesha. Vile vile hawa wanandoa, moja ya kitu muhimu inachotakikana wajifunze wanandoa ni kuvumiliana, ni kuwa na subira na kuwa na uvumilivu pindi anapomuona mwenzake amekosea. Si uchukue hatua pale pale, hapana. Unapomuona mwenzako amefanya kosa, amekosea kosa dogo, basi usianze kuanza kumtolea maneno machafu, maneno ya kifedhuli. La, Kuwa na subira. Huyu ni mwanadamu kama vile ambavyo wewe ni mwanadamu. Kuna makosa madogo madogo ambayo mtu anaweza akayafanya. Yale makosa inabidi uvumilie, yanavumilika. Vumilia, kuwa na subira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika riwaya yake kwamba man sabara ala sui khuluqi imraatihi wahtasabahu a'tahu Allahu ta'ala bikulli yawmin wa laylatin yasbiru 'alayha min athawab ma a'ta Ayyuba alayhi salam ala balaihi, kwamba yule mtu ambaye atasubiri, atakuwa na uvumilivu, atakuwa ni mwenye kusubiri kutokana na baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yanatoka yanafanywa na mke wake, basi Mwenyezi Mungu atampa thawabu zile ambazo anampa Nabiullah Ayub. Alimpatia Nabiullah Ayub kutokana na kusubiri kwenye yale matatizo na ule mtihani mzito ambao aliupata. Na vile vile kwa upande wa mwanamke pia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia anasema man sabarat ala su'i khuluqi zawjiha a'taha Allahu mithla thawabi Asiyata binti Muzahimin, kwamba mwanamke ambaye atakuwa anasubiri kutokana na baadhi ya makosa madogo madogo ambayo mume wake anayafanya, Mwenyezi Mungu mwanamke yule atampa thawabu mfano wa thawabu ambazo alimpatia Asiya binti Muzahim, mke wa Firaun, ambaye alileleka katika nyumba ya kifedhuli, nyumba ya mtu ambaye alikuwa anampinga Mwenyezi Mungu, bali alijidai kwamba alijinadi kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, lakini mwanamke huyu akawa ni muwahid, akawa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu na ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa fadhila na daraja lililokuwa kubwa. Na huyu vile vile huyu mwanamke atakayekuwa na uvumilivu, atakayekuwa na subira kutokana na baadhi ya tabia ambazo tuseme zinavumilika kwa mume wake na yeye akawa anavumilia, Mwenyezi Mungu atampa daraja la huyu mwanamke. Hivyo basi, katika jambo ambalo tulipenda leo tuliashirie ni hili kwamba wanandoa, mnapoingia katika ndoa, mfahamu kwamba wewe umelelewa na wazazi wako na yeye amelelewa na wazazi wake. Ni hali ya kawaida kwamba malezi mlioyapata ni tofauti, basi tabia pia vile vile hazitoweza kuendana kwa 100%. Lazima kuna tabia ambazo mtakuwa mnatofautiana. Kinachotakikana ni kuelekezana katika baadhi ya mambo, kushauriana na kufahamishana na kuelimishana, na wala sio kutoleana maneno machafu, maneno ya kejeli, maneno ambayo yatasababisha ndoa yenu iweze kuvunjika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.